Hii inasababisha ndio maana mpaka kazi zako zinachelewa kutoka, eh?
Nini?
Ndio maana inapeleka kazi zako zinachelewa kutoka kwa sababu ya hicho ambacho nakizungumza hapa.
Hiyo nayo inaweza kuwa ni sababu. Kwa sababu mimi sitaki, kwa sasa sitaki tu kuachia kazi kwamba Sifa ameachia kazi, ameachia kazi, ameachia kazi. Nataka nikiachia kazi kidogo niwe nimewekeza nguvu, hata kama sio kwa asilimia kubwa, ila nguvu kidogo iwepo, angalau kazi yangu nikipata hata watu 3,000 kwangu wanakuwa wananifaa sana. Watu 3,000 wakaangalia kazi yangu, nikasambaza na nyinyi mkiwepo mkanisapoti pia. Kifupi natengeneza mazingira ya kuona napigaje hatua, ila sitengenezi mazingira ya kuonekana na kazi nyingi alafu niko pale pale.
Mazingira ya kuonekana na kazi nyingi lakini uko pale pale, nasema mazingira ya kupiga hatua. Of course, kongare big time sana kwako. Una collab nyingi na wasanii wakubwa lakini zinakuwa hazitoki.
Ndio.
Uone kama kuna sometimes muda unaweza kuwa unapita, ngoma ya mwaka juzi. Ah, mbona kama hicho kimbo kilikuwa cha mwaka juzi, afu trending kama imepita ile.
Na ni kweli kuna baadhi ya nyimbo zimekaa, na nyimbo nyingi ambazo unakuta hata inaenda kuiachia hivi karibuni na miaka 3 ndani.
Inakukost hiyo. Umeona sasa mambo hayo?
Ni mazingira, yani yote yanarudi kwamba ni mazingira. Kuna muda unapata upepo mzuri wa pesa, unafanya kitu kikubwa. Unakuwa unategemea kile kitu kikubwa utakitoa kwa wakati, mambo yanafeli. Kama unavyotegemea labda collab, umeongea na mtu, umefanya, yani kifupi hela imetembea hapo. Hauwezi kuachia kazi kienyeji.
Uone kama kuna trend maybe ambacho ulikiimba kwa wakati huo hakipo sasa hivi, kimetoweka. Hivi inakuwaje hiyo?
Ikiwa kama nikiona kama kweli kimetoweka, hakina mantiki sana kwenye nyimbo yangu, naweza nikarudi studio nikakata.
Hasara hiyo.
Ni hasara lakini inaweza, yani ni hasara lakini sio sana, lakini nikiona kabisa kama hiki kitu ni endelevu, hususan hata kuna nyimbo yangu inayoachia sasa hivi, kuna kitu ambacho tayari ni tayari kipo kwenye ile nyimbo.
Oh yeah.
Ila kwa sababu nimeshakiona kwa sasa hivi ni endelevu, kwa kijanishtua sana nikaona
Au naniliu wanamuita bibi sasa hivi yule mchumbake Fobi ndo anagoma msishuti video.
nani? Hapana.
Ha?
Hapana. Yule hapana, yule kaja juzi tu hapa, ningeshafanya video muda mrefu sana.
Okay. Kinachokwamisha ni kitu gani?
Nafikiri kinachokwamisha bado narudi ni kwenye mazingira mazuri ya kuachia kazi.
Haya mazingira mazuri. Tresha kuna muda ilikuwa na watu wanamshikashika mkono. Wanaenda wapi wale?
Wanapotea, changamoto za watoto wa kike ndio hizo. Huwa mbali sana.
Ah, ukiambia njoo session una saa 10, unakuja saa 3.
Atili sasa angalau angalau eti angalau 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 ukachelewa ukapigwa hata makofi.
Kuliko?
Alafu mwisho wa siku yako akaenda. Naelewa?
Kuliko?
Kuliko kuna vitu ambavyo unakuta mtoto wa kike kwa mfano. Unajua kwa mfano labda mimi binafsi mimi nilivyo. Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu mwingine unakuta kama ni mtangazaji, producer, nani, yani kifupi watu hata anakuwa mwingine sio manager tu, kama family amekuja kusupport harakati.
Anakuwa meneja huyo?
Sasa anapokuona vile anaona, ah, huyu lazima hii nyama nile. Umenielewa sijui?
Oho, bana we.
Inapokuja swala la kwamba unampa misimamo yako kwamba no, ni hapa tufanye muziki mengine basi. Wananikataa, wananiblock, lakini sija kukata tamaa. Lakini block huyu nafungua njia upande mwingine.
Oh yeah.
Kieleweke.
Kwa changamoto ni kubwa sana hiyo, eh?
Ni kubwa hasa kwa sisi ambao hatuna bado mitaji mikubwa ya kuendesha kazi zetu za muziki.
Okay. Ushafikia kukata tamaa?
Sana, hata mwaka huu nilikata tamaa.
Sasa mbona ukafanya ngoma na Fobi?
Nimefanya hii kazi na muda mrefu ndani. Yaani nitaka hizi kazi, kuna muda ilifika nikatamani nimpe mtu nimwambie badilisha jina hapo, jifanye umeimba wewe. Hizo nyimbo nimekupa. Ni mtoto wa kike mmoja hivi.
Bana we.
Nitaka nimpe zile nyimbo afu nijifanye niabadilishe tu jina pale ajifanye ni yeye. Lakini watu wanaangalia sana, usikate tamaa. Hebu jaribu tena. Achia basi, achia achia uone kama itakuwaje. Nikasema sawa.
Yeah. Sasa yule ambaye ungepewa ile tungekuja kumdaka tu, huu sio wewe. Si tunajua sisi.
Watu si wanajiupdate, mtu anaimba. Mtu anaimba, unamsikia anaimba na unamsikia, ah, huyu sio Tresha.
Ah, wapi.
Huyu kama Tresha anakuja hivi, afu mimi Tresha ndo nakataa. Hiyo nyimbo sijafanya mimi.
Bana we.
Sina kwa kazi.
Kipengele kikubwa hicho. Mbali na Fobi ni msanii gani ambaye unapanga kufanya naye kazi kwa mwaka huu?
Kwa mwaka huu nilikuwa namtamani, kuna nyimbo fulani nimeiandaa, nilikuwa namtamani sana Christian Bella.
Bella.
Lakini Bella alinikatisha tamaa bwana.
Alikwambiaje?
Sijui kama atajisikia vibaya.
Bella nimempigia simu, nimehangaika, unajua nimesotea namba yake hatari.
Bana wewe.
Nikaipata, nikampigia vizuri tu, Bella shikamoo, jambo, nini nini, nikajitambulisha pale. Sasa mimi huwa sipendi mambo yale ya kusema kupindisha pindisha. Mimi naitwa Tresha, msanii mchanga, natokea Sumbawanga.
Bana.
Kaka, mimi nataka kufanya kazi na wewe. Jibu kwanza la kwanza alilonipa aliniambia, kumbe msanii mwenyewe mchanga umepata ujasiri wapi wa kunipigia simu kuniambia maneno hayo?
Alikwambia?
Kumbe msanii mwenyewe mchanga wewe, afu umepata ujasiri gani wa kunipigia simu mimi kuniambia maneno hayo? Nikamwambia basi nipe utaratibu, kama ni aje tunafanyaje kazi. Nitakutumia namba ya meneja bana. Akanikatia simu. Lakini nilikuwa nimeshaandaa ile nyimbo mpaka sasa hivi bado ipo, ni kwenye daftari, sijai nini. Nikaona tu kwa kauli yake ile nikaona hatuwezi kumatch tena, nikamwacha.
Alisema atakutumia namba ya meneja kutafuta tena.
Hakunitumia hata hiyo namba ya meneja.
Bana wewe. Bana pole sana.
Yaani kwa kauli ile alini crush tu, unajua ile kwamba anatokea Sumbawanga, sasa kauli ile kolo gani? Au mwana kijiji au nini? Yaani kuna ile mazingira.
Walipiga hesabu Sumbawanga kule kuna msanii. Oh.
Tunadharaulika sana. Unajua mkoa wetu bwana. Mkoa wetu unadharaulika sana, ndio maana hata kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wametokea kule, wamefanikiwa tayari, wamepata majina, hawapendi hata kusema wanatokea kule.
Bana wewe, kwa nini?
Nafikiri tu ni kale kamkoa jinsi kalivyokaa.
Bana, big time sana kwako kwa ukubali mkoa wako. Big time sana kwa my sister Divanji. Anza kutokea Sumbawanga pia. Mtangazaji mmoja mkali sana.
Hatari.
Alikuwa pale Kiss, so amekuwa proud sana na Sumbawanga pia. Ilitokea saga mmoja misi mmoja kutokea Sumbawanga, mkoa sema na miaka mingapi sijui. Majuzi juzi hapa, kama sikosei mwaka 2000 na alitrend sana yule.
Yule alitrend sana. Yeah.
Of course miongoni mwa watu ambao walikuwa wanampigania sana alikuwa ni Divanji, nampa kongole sana. Alikuwa anapigana sana, jamani huyu sio mtu hivyo kama mnavyofikiria.
Ndio.
Of course ilikuwa imesaidia sana. Kwa watu bado wana kasumba ya kukataa nyumbani kwao.
Wapo.
Bana bana, muda sio rafiki sana kwetu. Una la mwisho la kumalizia kabla tuende kwenye interview kingine kule?
Mi nirudi tu niwakumbushe kwamba wasikilizaji, mi naitwa Tresha, natokea Sumbawanga. Yes, mimi ni Mfipa nusu, Mndali nusu. Kwa nikapata kitu fulani. Niko hapa town nimekuja kupambania ugali wangu. Yeah. Kwa hiyo nafikiri Ijumaa naachia kazi yangu mpya, ni collab nimefanya na Fobi inaitwa Sema.
Okay.
Kama unataka kupita au kuweka kambi. Yeah. Kali sana hiyo nyimbo.
Bibi ataonekana kwenye video.
Yule bibi. Kama Fobi atapenda.
Ataonekana. Oh yeah.
Ndio.
Kama Fobi atapenda ataonekana. Kama Fobi asipopenda
Tutamtafutia mtoto mkali.
tatizo jingine. Au vipi?